Hamza, say Hamza.
Hizo
Hamza. Say Hamza.
Hamza.
Hamza, Hamza. Hamza, Hamza. Hamza, Hamza waja. Hamza, Hamza waja. Hamza, Hamza waja, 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 waja. Guantanamo Bay. Hamza, Hamza. Hamza, Hamza waja Jumapili we. Twende. Nipe maneno mwanangu.
Labda zile goli 5 ambazo mmezishinda leo, wengi walikuwa wanasema Yanga imeshuka kiwango. Leo imekuwa
Yanga imeshuka kiwango. Yanga imeshuka kiwango. Imeshinda goli 5, Yanga imeshuka kiwango. Okay, fine. Wanataka Yanga ikishinda goli ngapi itakuwa ipo kwenye kiwango. Kama tumeshinda goli 5 bado Yanga imeshuka kiwango. Yanga inataka ishinde goli ngapi ndio ionyeshe kwamba Yanga haijashuka kiwango. Tunahitaji ushindani kwa sababu tunavyozungumza kwenye swala la football, tuzungumze mpira ulio wazi. Mpira unachezwa hadharani na watu, kila mtu anauona. Leo umeona mpira safi. Mpira tumecheza na mpinzani mmoja bora sana. Mpinzani ambaye alikuwa anaongoza ligi. Umenielewa? Angetufunga sisi leo JKT alikuwa anahakikisha kwamba yeye anaendelea kusalia nambari 1. Ila kwa kuwa Yanga tumemfunga sisi tumeenda kuwa namba 1. Umenielewa? Hatujacheza na timu ambayo imeshuka, inatafuta kushuka daraja. Yaani sio inatafuta, imeshuka daraja. Yaani raundi ya kwanza haijaisha, timu imeshuka daraja. Umenielewa? So leo tumecheza na timu bora, timu yenye ushindani, timu ambayo ina wachezaji wazuri. Leo tukisema kuna nafasi za kwenda klabu bingwa. Kuna nafasi za kwenda Zinatakiwa timu hizi anaenda nani na nani?
klabu bingwa. Simba na Yanga. Au vipi?
Kuna nafasi hizi, acha mambo yako nani, mimi nitakuchapa Mungu hapa.
Ataenda nani?
Wewe leo namba 1 ameshika nani?
Yanga.
Namba 2 Sasa unamwambiaje Simba?
JKT. Simba asiwepo.
Nakuuliza wewe, nimekwambia kuna nafasi mbili za kwenda klabu bingwa sasa hivi. Ataenda nani na nani?
Simba na Yanga, kwa Simba kwa ubora wake.
Simba kwa ubora, kwa vigezo vipi? Aende. Hapo unamwondoaje JKT?
Ni kwa ubora aliokuwa nao.
No, yani acha mambo yako ya kusema ubora sio kikaenda karudi. Hapo ni moja kwa moja Yanga na JKT wanaenda. Umenielewa?
Simba hawezi kwenda.
Anaendaje sasa leo hapa tunasema bwana imetokea COVID imetanda nafasi, inatakiwa timu mbili zinazoongoza ligi ziende kuwakilisha kimataifa. Unampelekaje Simba?
Ubora wake.
Ubora gani?
Kwani uamini katika ubora wa
Angekuwa na ubora angekuwa nafasi ya ngapi? Nakuuliza. Angekuwa bora angekuwa nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Basi. Lakini sio bora ndio maana amekuwa huko. Umenielewa? Leo Yanga amecheza mchezo wa 9, wa 10, wa 9. Umenielewa? Michezo 9. Anaongoza ligi. Na yeye baadaye anacheza mchezo wa 9. Atafikia pointi nafasi ya pili anafikia?
Sio rahisi.
Anafikia nafasi ya pili?
Hapana.
Unamwambiaje yeye ni bora?
Sio bora.
Hana ubora wowote. Kama kuna watu wanawadanganya, waambieni pole, Yanga ni bora mara 100. Yanga ndio hii ya asali na maziwa. Umenielewa? Yanga ndio iliyokuwa inatafutwa siku zote. Umenielewa? Inaimbwa. Ukienda kwenye baa inaimbwa, ukienda kanisani inaimbwa, ukienda msikitini inaimbwa. Umenielewa? Sasa hivi tutawapa staili ambayo wanaitaka namna ya kuishangilia Yanga na kukubali. Wakibisha tutawaambia. Mayele aliyoamrisha Simba alikuwa wapigi hizi.
Wanapiga.
Sasa tunatafuta staili nyingine sasa hivi. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka ya asali na maziwa. Umenielewa?
Baada ya hapa kituo kinachofuata ni kule visiwani Zanzibar ambao unaenda kukutana na huyo huyo ambao ulikuwa ukizungumzia sasa hivi. Kwa kikosi walichokuwa nacho uhofi kama labda wanaweza wakapindua meza.
Naomba nikuulize Bwana Mungu kupitia Choice Sport TV. Labda ni swali langu halina maana au lina maana. Kwani mwanamke akibadilisha nguo anakuwa amebadilisha tabia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana.
Ni urembo wa nje tu.
Ni urembo tu. Umenielewa? Na ni sehemu ya kwamba umpongeze mke wako amependeza. Umenielewa? Japo huwezi kujua kwamba hiyo hela ya kwenda kufanyia shopping ametoa wapi. Kama mwanaume hujatoa. Ila kama mwanaume umetoa, utakubali kwamba mimi mwanaume ndio nimempendezesha mke wangu. Umenielewa? Kwa hiyo msishangae kusema kwamba Simba kafanya usajili. Ule ni urembo tu. Ndio maana mnazikuta hadi shanga pale.
Kwa sio usajili.
Sasa unamsajilia nani?
Si wewe?
Eh?
Akusajili.
Yaani Simba leo hii anamletea upinzani Yanga.
Kwa nini simletee?
Ngoja nakuuliza. Mimi ni mwanaume halisi wa ndoa.
Ninachosikitika ni kimoja tu. Azam kula anapokula mkubwa.
Hiyo.
Si umenielewa?
Nakuelewa hapo.
Ninachosikitikaga hicho tu. Kwamba Azam unakulaje ninapokula mimi mkubwa wako?
Vitu vya wakubwa.
Hatuna shindano, yani mpaka nafika sehemu ndio maana hata Azam sasa hivi anaanza kuzoea yani. Yaani mke wangu anamuona mshangazi. Anaambia kama unamgomea kwenda kwa mume wako njoo kwa mimi ex wako. Njoo kwa mimi mchepuko.
Lakini wamebadilika.
Ubaki na mimi hapa mchepuko kama hutaki kwenda Zanzibar.
Lakini wamebadilika.
Amebadilika nani? Mke wangu nayemjua ni yule yule.
Hujacheza naye una muda mrefu.
Ndio maana nasema hivi, mke wangu ni yule yule. Umenielewa?
Ila tabia zimebadilika.
Kinachosikitisha ni hicho tu kwamba hadi watoto wadogo wanapiga. Inakuwaje? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu, Jumapili tunaenda kufanya anniversary.
Jumapili
Tunafanya anniversary. Si unanielewa?
Na wale wasiojua, huyu anaitwa Uchebe Mganga.
Anaitwa?
Naomba wewe kama mganga, vaa shuka lako jekundu, njoo nalo katika gereza la Guantanamo Bay. Anaitwa Uchebe Mganga.
Naomba nikwambie, umeona shuka la jana posti ile? Imelipa hajalipa?
Imelipa. Wewe si ndio umesababisha swala haya, mtu mbaya huyu. Yule babu yako.
Unaona imelipa hajalipa?
Yule babu yako kakupa vitu.
Ai, nakuuliza.
Bana, Mrudishe soa.
Imelipa hajalipa?
Mrudishe soa.
Waniombe samahani.
Bwana.
Waniombe msamaha. Waniombe msamaha.
Huyu ndo kapiga vitu.
Mimi nikiamua kukaza na kaza.
Mimi nakubali.
Mimi niliwaambia.
Waambie wamuombe msamaha.
Uchebe, kumbe tumefanya soa kakimbia na nini?
Umesikia? Kwa hiyo ngoja niwaambie. Mimi leo nitumie fursa hii kuwaalika wapenzi na wadau kwamba mimi bwana harusi nimeshakamilisha maandalizi yangu na ninawaalika wote tukaribie eneo la tukio Guantanamo Bay pale Zanzibar, ndio sehemu ambayo tukio langu linaenda kufanyika la anniversary. Mmenielewa? Ani Sio mnaelewa maana anniversary?
Pesa. Kuelewa.
Mnaelewa? Mnaelewa maana anniversary?
Naelewa.
Kwa Jumapili sisi tunaenda kufanya anniversary kwa sababu siowi, kama kuoa nishaoa, harusi nishafunga. Umenielewa? Kila mtu anajua yule ni mke wangu halali. Umenielewa? Sasa kama kila mtu anajua nini kinachofuata, na bahati mbaya kwamba mke wangu pia anachepuka hadi kwa Azam anachepuka. Anaenda Azam anakula tu. Umenielewa?
Sasa Uchebe, ni maneno ya nje hayo.
Ngoja, huo ndio ukweli na mimi nimeziona. Ila kwa kuwa nampenda sana mke wangu, mimi Jumapili nimeamua kufanya anniversary. Umenielewa? Hii itakuwa ni kumbukumbu namna gani mke wangu nampenda na namjali na mheshimu. No matter how wanao, kwani mimi hata wangekula wakina nani kina nani, ila still ni mke
wako.
Still mke Mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo.
wako.
Na kiapo cha Kikristo ukishafunga naye ndoa mpingu ya maisha mpaka kifo kikutenganisha.
Lakini ukija kuangalia kuna wakina Gueye, wakina Ora, ni moto umewaka kweli kweli.
Ndio maana nasema zile ni nguo mpya tu. Hazinichanganyi mimi mume. Mimi mwanaume niliyooa hazinichanganyi. Yule ni mke wangu, atabaki kuwa mke wangu wa ndoa. Still, yani hiyo haiepukiki. Kwa hiyo Simba Jumapili anakuja kutekeleza wajibu. Atake asitake lazima Ile unasikia ile Yanga ambayo ilikuwa inapigwa unatoa utoi.
aje.
Kampa tena.
Ndio hiyo leo.
Jumapili.
Hii ya leo ni nyingine na ambayo Simba atakutana nayo.
Hii tulikuwa tunacheza na wanaongoza ligi kaka.
Lakini naambiwa hizi goli zilikuwa za Simba.
Ngoja sikiliza. Kwani umesahau tulivyompiga KMC tukafuata JKT aliyefuata?
Alikuwa ni Simba.
Sasa
kwa hiyo ni salamu tu. Jamani, mimi kwa msalimia bana ndugu yangu hapa, mmoja kati ya watu makini sana.
Umesikia? Ngoja nikwambie Yusufu. Ngoja kwanza nikwambie.
Uchebe anakuambia kwamba wakina Oura wakina Gueye hawezi kumsumbua.
Hawezi kumsumbua?
Wewe kwa kuwa naamini.
Tutayapima hayo tarehe moja.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Yusufu, kabla hujamalizia. Hivi kwa mwanaume aliyeoa. Umenielewa? Kwa mwanaume aliyeoa. Mwanamke akienda shopping anakuwa amebadilisha tabia?
Mwanaume aliyeoa akimpeleka mke wake shopping anakuwa amebadilisha?
Anakuwa amebadilisha tabia.
Kivipi sasa? Hawezi akabadilisha tabia hapo.
Tabia inabaki vile vile. Hata kama yeye anakuwa amebadilisha mavazi.
Yani kama ni
usajili wa Simba ni mavazi tu.
Ndio nilikuwa namaanisha hiyo ndugu yangu. Oh jamani, mimi sipo hapo. Hapo. Hapo Uchebe anataka kunichonganisha bana. Hapo mimi sipo. Mimi nimesimama kwenye engo ya mwanamke akipelekwa shopping.
Uchebe tumalize Uchebe sasa. Wewe ufi?
Sio hamna jipya chini ya jua. Yote unayoona yalikuwepo. Kwa hiyo Simba ni yule yule wa juzi, wa jana, wa leo. Tutakayekutana naye Jumapili mpaka kesho. Kwa hiyo mimi ninachokuwa wanasema ndio maana narudia tena. Naamini ugumu ndugu zetu wanaopitia. Mpaka sasa hivi tumeona jana kuna mchezaji ametoka Dodoma amerudi Dar es Salaam na anaenda kuongea TikTok kwamba sababu iliyopelekea yeye kumpiga. Tena hii naomba niongee kwa msisitizo kidogo. Soa sio mkorofi. Soa ni mkorofi ndani ya pitch. Soa kote alikotoka rekodi yake hajaigombana na uongozi. Umenielewa? Ulishaiona hata alipokuwa Singida pale. Uliwaisikia kiongozi yote wa Singida analalamika? Hapana. Kwa nini nimekuja huko? Kwa sababu wale jamaa hawajamlipa hela. Na hii nawaambieni huyu hapa. Sawa njoo. Njoo. Sawa. Sikilizeni, sawa ndio sikiliza.